Mara ya kwanza Rayvanny kuwa na msanii chini ya lebo, kunamkumbuka Mac Music. Jina lingine limenitoka kidogo, ni moja kati ya Mac Voice. Alikuwa akitumia jina la Mac Voice. Tunaona alikuwa chini ya lebo ya Next Level Music, lakini baadaye walishindwana. Leo hii Rayvanny kaleta msanii mwingine tena, hatujui kama ataweza kuenda mbele zaidi, kwa sababu tuna mpaka sasa hata in terms of numbers ana struggle sana. Sasa tuangalie, labda pengine tumpe muda, amekutana na upepo mbaya au vipi, lakini bado tatizo linakuwa ni lile lile hata kwa msanii mkubwa wa Tanzania ambaye wengi wanakuwa wakimshindania sana na Diamond Platnumz. Naweza nikasema bila kumumunya maneno, hata yeye kwenye upande wa label management pia amefeli kwa kiwango fulani. Kuna wasanii ambao walikuwa Q Music kwa leo hii hawapo, lakini wameondoka, wameshindwana, ingalia kuwa Diamond Platnumz kazalisha na wale waliozalisha tunawaona mpaka sasa hivi na matokeo yake ndo haya, tuna Rayvanny. Lakini msanii ambaye ametoka Q Music na kuweza kuanzisha lebo yake au kufanya makubwa nchini, sidhani. Tunaona kina Makinini yule hayupo sasa hivi, tunamuona tunaona hayupo kwenye game. Kuna msanii kama wasanii wa Q Music, kuna Kill, kuna Chidi Keituga, kuna Abdukiba, lakini wote walikuwa kwenye lebo mpaka wengine wameondoka. Sasa hivi tunamuona kuna Abdukiba labda pengine yupo kwenye lebo, lakini kuna msanii mwingine huyu ambaye ni mpya. Lakini hao wasanii wengine waliondoka, walienda Konde Gang nao wakakimbizana, wao ikapita hivi kapita hivi, hawapo. Yaani kwenye game tunaweza kusema wamepotea kwa namna fulani. Sasa hii tunaamini kwamba WCB ni moja kati ya lebo ambazo ni imara na zimezalisha.